Mwaka 2020 tulikuja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya kipindi cha miaka 5 iliyopeperushwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa anagombea mwaka 2020. Lakini katika wilaya zetu ilani hiyo ilibebwa na waheshimiwa wabunge, na hapa Mafia ilibebwa na ndugu yetu Omari Juma Kipanga.
Kwa nitaanzia hapa hapa kwenye nini? Kwenye elimu. Jibondo oye! Jibondo mpo? Mpo? Na kule kwenye taalimul mutaallimu tarika taalumi wanasema alilmu ilmani. Wale waliosoma kitabu cha Taalimul Mutaallimu, si ndio eh? Hakika elimu ni hizi. Sasa mrudi kule msome elimu hizo ni elimu gani? CCM oye! Jibondo mpo? Haya, tunaanza na elimu sekondari na tutaanza na kata ya Jibondo. Sawa eh? Kata ya Jibondo, kama mtaweka nukuu na kumbukumbu vizuri, wilaya yetu ina kata 8. Wakati tunaingia madarakani 2020, kata mbili zilikuwa hazina shule. Kata ya Jibondo na kata ya wapi? Ndagoni. CCM oye! Ndugu zanguni, ndani ya miaka mitatu, kwa maana 2021, 2022 na 2020 na ngapi? 23, Jibondo ilipata shule ya sekondari na Ndagoni ikapata shule ya sekondari. Naeleweka vizuri eh? Lakini sambamba na hiyo, wilaya nzima hii ya Mafia, wakati tunaingia 2020 tulikuta shule 6 tu za sekondari. Tunaelewana vizuri eh? Shule ngapi? 6 za sekondari. Leo naomba niwape taarifa. Kuna sekondari Jibondo ya kwanza hiyo eh? Kuna sekondari Ndagoni ya pili eh? Kuna sekondari Rapta Kilimahewa. Tumeelewana eh? Kuna sekondari inajengwa Jimbo katika kijiji cha Jimbo, ya ngapi hiyo? Kuna shule ya sekondari inajengwa kijiji cha Dongo, ya ngapi hiyo? Kuna shule ya sekondari inajengwa Kanga, ya ngapi hiyo? CCM oye! Wataweza kweli? CCM oye! Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 zinakwenda kujengwa sekondari ngapi? Tumeelewana vizuri eh? Kumbukeni toka tupate uhuru mpaka 2020 tulikuwa na sekondari ngapi? 6. Ukipiga hesabu kutoka tupate uhuru mpaka 2020 ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi toka tupate uhuru? 61. Kwa hiyo chukua 70, 80, 90, 2000, sio? 2010, 2020, miaka mingapi? Miaka 60. Tumeelewana vizuri eh? Miaka 60 tulikuwa na shule za sekondari ngapi? Lakini miaka 5 tuna shule za sekondari ngapi? Sasa ukichukua 60 ukigawanya kwa 6 unapata ngapi? 10 eh? Kwa hiyo kwa wastani kutoka tulivyopata uhuru mpaka 2020 kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule ya sekondari hii. Sawa eh? Leo hii imebadilika, ndani ya miaka 5 ni shule za sekondari ngapi? 6. Ukichukua 5 ukigawanya kwa 6, ukichukua miaka 5 zidisha mara 12 unapata ngapi? 60, sawa eh? Ukichukua 60 ukigawanya kwa 6 unapata ngapi? Kila baada ya miezi 10 tunajenga sekondari hii. Imebadilika kutoka miaka 10 mpaka miezi. CCM oye! Wazee wa Jibondo, shule Jibondo imejengwa. Tuna shule ya sekondari Jibondo ambayo ina madarasa 10, ina maabara 3, ina jengo la utawala, ina bweni, na juzi tena tumeongeza pesa kwa ajili ya ujenzi wa bweni jingine. Tumeelewana eh? Ehe, ina bwalo. Tulikuwa hatuna bwalo pale, ni juzi tu mwaka huu tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwalo kubwa kama hili. Shughuli hizo zitafanyika pale pale Jibondo. Tunaelewana vizuri eh?
Ina matundu ya vyoo, ina nyumba za walimu. Bilioni 1 milioni 770 zimetumika kwenye kata hii. Niwape taarifa. Niwape taarifa watu wa Jibondo. Ile shule ya Jibondo mnayoiona, shule ile ya Jibondo ya sekondari mnayoiona, zilikuwa ni shule 10 tu Tanzania nzima. Tumeelewana vizuri eh? Shule ngapi? 10. Sasa Tanzania ina wilaya 139. Sawa eh? Ina kata zaidi ya 4,000 huko 5,000. Ina vijiji zaidi ya 12,000. Sawa eh? Acha hivyo vijiji vyote, kati ya vijiji 10 katika hivyo 12,000, kijiji kimojawapo kimejengwa shule wapi? Jibondo. CCM oye. CCM oye. Alafu mtu mmoja anakuja anasema yeye anaweza. Inawezekana? Yaani ni rahisi tu. Sawa eh? Tumpe kazi ya kutujengea kibanda cha kuku. Sio shule. Wewe sasa, wewe bwana, sisi tunakupa kazi ya kujenga. CCM oye. Kwa tuna shule ya sekondari ya Jibondo na thamani yake nimeitaja. Watu wa Jibondo pigeni makofi mengi tafadhali. Tunakwenda mbali wazee wa Jibondo. Shule ile ni shule ya kitaifa tunataka iwe. Ndio kwa maana tunajenga mabwalo pale, tunajenga mabweni. Tafsiri yake watoto wetu watakuja kukaa pale. Kwanza wa visiwa vyote vitatu, sawa eh? Kwa maana Chole, Jiwani na Jibondo, kwa sababu ile ndio shule yao ya nini? Ya kata. Lakini kwa sababu tunaisajili sasa kama kwa shule ya kitaifa, tutatarajia watoto kutoka Kilimanjaro, kutoka Mwanza, kutoka Ruvuma huko, kutoka Rukwa watakuja kusoma wapi? Pale Jibondo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu inakwenda kuwa shule ya kitaifa ambayo itakuwa inapata ruzuku ya serikali, sawa, na watoto wetu watakuwa wanasoma bure pale kwa gharama za nani? Za serikali. Jibondo oye. Lakini sambamba na hilo, Jibondo huko huko kuna boti hakuna? Boti mmepata Jibondo hamjapata? Jibondo semeni basi. Jibondo oye. Sawa, kuna ununuzi wa boti kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunaelewana vizuri eh? Shilingi milioni 150. Sasa mniambie, hii boti imefika haijafika? Haijafika. Haya, lakini kuna boti ambayo tayari imeshanunuliwa na ipo hapa kwenye utekelezaji wa ilani. CCM oye. Kiegeani mpo? Kiegeani mpo? Haya. Sekondari Kiegeani. Kiegeani mna sekondari ngapi? Mna sekondari ngapi? Inatosha itoshi? Sasa lazima mjifunge mkanda, au sio? Mkisema haitoshi, anaweza kufanya na kuleta shule hapa ni nani? Kwa hiyo kazi kwenu. CCM oye. Lakini kwa upande wa Kiegeani, Kiegeani tuna shule yetu kongwe ambayo hii shule ya sekondari Kitomondo iko katika kata ya wapi? Kiegeani. Lakini wakati tunaingia 2020 hapa ndugu zanguni, majengo mengi yalikuwa hayapo, ikiwemo na hili mnaloliona. Bwalo hili la chakula pamoja na jiko lilikuwa hakuna. Yafuatayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 5. Kwanza tulifanya ukarabati wa maabara zetu zote tatu, ujenzi wa madarasa mapya kabisa ambayo yalikuwa hayapo, madarasa 8, ujenzi wa mabweni ambayo tumeongeza mabweni hapa, mabweni 3. Lakini vile vile kama mnavyoona nilivyozungumza mwanzo, kulikuwa hakuna bwalo la chakula pamoja na jiko, na bwalo ndio hili mnaoliona. Makofi mengi kwa CCM tafadhali. Milioni 696 na 64,500 zimetumika katika miradi hiyo niliyoitaja. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye. Miburani mpo? Mbona mmenyong'onyea? Miburani oye! Katika kata ambayo imepata vitu vingi ni pamoja na Miburani. Sawa eh? Na wenyewe wanajua, sio kwamba hawajui. Tunaelewana vizuri eh?
Lakini kwa upande wa Miburani tumefanya ukarabati wa maabara na vile vile tumefanya ujenzi wa vyumba vya madarasa 5. Sawa? Lakini vile vile tumefanya ukarabati wa vyumba vya madarasa vingine 5. Miburani oye! Zaidi ya milioni 120 zimetumika katika kata ya Miburani. Wazee wangu, ndugu zangu, kwa upande wa elimu ya sekondari peke yake kwa kipindi cha miaka 5, sasa hii inachanganya kata zote, tumeelewana vizuri eh? Kwa kipindi cha miaka 5 kwa upande wa elimu ya sekondari peke yake, fedha ambayo imefika hapa Mafia imetumika kwa ajili ya maslahi ya watu wa Mafia ilikuwa ni bilioni 6 milioni 848 laki 663 907 na senti 23. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Make mimi napeleka tu, sio? Mimi napeleka bwana Bwalo, bwana shule, sawa, maabara, lakini yeye ndo anafanya nini? Anatoa hizo fedha. Kwa hiyo mmepata mpelekaji mzuri, lakini vile vile mmepata mtoaji mzuri. Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Ndugu zanguni, niende sasa kwenye elimu ya msingi. Hapa nitapita haraka haraka kwa sababu ziko nyingi. Yaani kazi zimefanyika, kazi nyingi kweli kweli kwenye elimu msingi. Kwa hiyo nitapita tu kwa haraka haraka kwa sababu mambo haya yako kwenye maeneo yetu. Nitaanza na Jibondo. Jibondo kulikuwa na ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba viwili vya madarasa, nyumba moja ya mwalimu, matundu 24 ya vyoo, sawa, na eneo la kunawia mikono kwa shule ya msingi Jibondo. Jibondo oye! Jibondo tena ujenzi wa vyoo matundu 6, tulijenga 24, alafu tukaja kujenga 6. Kwa hiyo natengeneza matundu 30. Ujenzi wa matundu 6 katika shule ya hapana, hii ni Juani sasa. Nakumbuka kama siku ya Jumatano hivi, kwa siku ya Jumanne. Jumatano eh? Kama siku ya Jumatano Jumanne, mwenyekiti ananikumbusha pale ilikuwa siku ya Jumatano kama jana hivi. Nilikuja, nakumbuka mimi uchaguzi ulikuwa tarehe 21 na mwanzoni ilikuwa tarehe 20, baadaye sisi Pwani ukaambiwa ufanyike tarehe 21. Mimi nilikuwa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Nadhani wengi wale watu wenyeji wa Mtwara walikuwa tulikuwa tunaonana kule. Na nilikuja hapa, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Tunaelewana vizuri eh? Naomba hapa tusikilizane kwa makini kabisa. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ndio ambapo nilifika hapa Mafia. Uchaguzi ni tarehe 21 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Kwa hiyo nimekuja hapa ndani ya wiki hizi mbili. Tunaelewana vizuri eh? Na nilipofika hapa mimi sikufanyia vurugu mtu. Sawa? Nadhani wengi hamkuniona huku. Sikuitisha kikao Jibondo, sikuitisha kikao Chowe, sikuitisha kikao Juani, wala Miburani, wala Chemchemi, wala Kigiani. Tunaelewana vizuri eh? Nilikuja siku ile pale, sijui panaitwaje pale kulipofanya kikao Caritas. Tunaelewana vizuri eh? Nikaja nikawaambia, nikaambia ndugu zanguni, nilikuja hapa 2010, nilikuja 2010 hapa. Wakati huo mdogo mdogo kabisa, nimetoka zangu chuo. Mkaniambia, mbona bado mdogo? Tunaelewana vizuri eh? Na wengi walikuwa wanasema huyu ni kiongozi mzuri. Sema sasa umri tutaonekanika sisi watu wa Mafia kwa umri huu, tukipeleka mbunge umri wake ndo ule. Unaona? Ni mdogo kabisa, nilikuwa miaka 30 hivi. Wengi hapa waliniambia 2010. Kaambia bana bado mdogo. Nikaridhika. Tumeelewana vizuri? Tukafanya uchaguzi, tukamaliza 2010 nikaondoka. 2015 nikarudi. Nikamwambia jamani, si nimekuwa kuwa kidogo. Unaona? Mbona na mke sasa hivi na watoto? Niaminini. Tunaelewana vizuri eh? Bana nikaambiwa bwana, wewe bado bwana. Wewe bado. Lakini sasa hapa bwana Sisi safari hii hapa tuna mtu ana hela hapa, unaona. Sisi safari hii hapa tuna mtu hapa, hii itageuka kuwa Dubai Mafia, unaona, tushaambiwa hapa kuna mtu hapa amesema kila mtu atamjengea nyumba hapa. Hey! Unaona, kaambia bana hapa basi kila baada ya nyumba mbili kutakuwa na msikiti, madrasa na walimu watalipwa mishahara na nini. Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kuamini wewe, acha tukuamini huyu mwenye hela zake bwana. Haya bwana. Unaona, kasema bwana asiyekuwa na nguvu atakao mpisha mtu mwenye nguvu. Tunaelewana vizuri eh? Na nikasema bwana, wala. Tunaelewana vizuri eh? 2015 ikawa haikuwa riski, sio? Cha moto mlikiona. Sisi oye. Cha moto mlikiona. Yaani siku ambayo mmemchagua nini kuingia. Tunaelewana vizuri eh? Mlimuona tena? Alikuja hata kwenye kijiji chochote? Kitongoji, alifanya kikao chochote? Hamjamuona tena mpaka 2020. Na yeye nyalu nyalu, jamani ni wewe. Sisi oye. Mwenyekiti ananikumbusha achekesha jambo na mimi nilikuwa meneja kampeni hata Dodoma sikufika bwana. CCM oye! Tunaelewana vizuri eh? Sasa 2020 nilipokuja nikawaambia ndugu zanguni, mimi na uchungu na eneo letu hili, kama mtakumbuka vizuri, na mkitaka kugundua kwamba na uchungu, nilipewa dhamana ya kuwa mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, halmashauri kubwa, na mapato pale mimi niliyakuta yako bilioni 1.4 hivi, wakati naondoka tukapeleka mpaka kwenye bilioni 5. Haya mengine sikuyazungumza hapa, mapato ya ndani 10% ya vikundi na nini sikuyazungumza, muda wenyewe ni mchache. Kwa hiyo nikamwambia naomba mniamini, kama Mheshimiwa Rais alinipa dhamana kule ya kusimamia ile halmashauri kubwa, vijiji 110, kata 31, unaona, tarafa 8. Nitashindwa hii wazee wangu, lakini nimesacrifice, nimejitoa muhanga kwa sababu ya mapenzi ya nini? Ya kisiwa chetu. Na niliwaambia siku ile, Mafia tuna kila kitu. Wale waliokuwepo kwenye mkutano ule, nilisema Mafia tuna kila kitu. Tunahitaji vitu vitano vitano ili tutoke hapa tusogee hatua mbili mbele. Mnavikumbuka vitu nilivyosema? Naomba nivirudie. Nilisema kitu cha kwanza, ili tutoke hapa tulipo tusogee hatua mbili mbele, tunahitaji watu, rasilimali watu. Watu ndo nyinyi mpo. Nameleka vizuri eh? La pili nikasema ili tutoke hapa tusogee hatua mbili mbele, tunahitaji rasilimali fedha. Tunaelewa vizuri eh? Fedha zipo. Sio kanaeleweka vizuri? Fedha nini? Zipo. Jambo la tatu nikasema ili tutoke hapa tusogee mbele, tunahitaji rasilimali vitu, na vitu vipo. Maana tukitaka kujenga tunahitaji simenti, ipo haipo? Tunahitaji mbao, tunahitaji kokoto, mchanga, mawe na vitu kama hivyo, sio? Nikasema rasilimali vitu tunavyo. Tunaelewa vizuri eh? Kitu cha nne nikasema kwamba tunahitaji rasilimali muda. Tunaelewa vizuri eh? Nikasema nipeni huo muda miaka 5 ili uweze kufanya haya yote, ni lazima tupate rasilimali nini? Rasilimali muda. Kwa hiyo tunahitaji muda wa kutekeleza baadhi ya vitu. Cha mwisho nikamwambia tunachokosa sisi hapa Mafia, kwa sababu hivi vyote tunavyo, tunachokosa ni kitu hiki kimoja tu, tunakosa rasilimali uongozi. Wazungu wanasema leadership. Tulichokosa hapa ni uongozi mahiri, uongozi makini kusimamia hivi ili kuleta matokeo tunayoyataka, matokeo chanya. Mnakumbuka eh? Kwa wale mliokuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo mimi nimekuja kuwasomea na niwape taarifa, katika kipindi cha miaka hii mitano zaidi ya bilioni 60, bilioni ngapi? 60 zimekuja hapa Mafia katika maeneo mbalimbali. Hapa nimewasomea tu elimu msingi na elimu sekondari, Tumepata bilioni 1 kila mwaka. Tunaelewa vizuri kwa kila sekta, bilioni 1.2 milioni elimu msingi, bilioni 1.2 elimu sekondari. Ukizichanganya kwa mwaka tayari bilioni ngapi? 2. Sasa acha maji, acha umeme, acha barabara, acha vitu vingine. Bilioni 60 kwa miaka 5. Tafsiri yake kila mwaka tulikuwa tunapata fedha zisizopungua bilioni 12. Ndio matokeo haya mnayoyaona. Naeleweka vizuri eh? Matokeo haya mnayoyaona. Sasa wazee wangu, miaka 5 imeisha. Tumeelewana vizuri eh? Miaka 5 imefanya nini? Miaka 5 imeisha, miaka 5 imepita. Mungu akipenda, tarehe 2 ya mwezi wa 8. Tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Leo ni tarehe ngapi leo? 19. Mwezi huu wa 6 tumebakisha takriban siku 11. Mwezi wa 6 kuisha, sawa? Tuna siku 31 za mwezi wa ngapi? Wa 7. Siku 31 za mwezi wa 7 ukijumlisha siku 11 za mwezi wa 6 unapata siku ngapi? 42. Tumeelewana vizuri eh? Kwa takriban siku 40 hivi kama tutafanya kwenda kufanya 40 ya mtu akifa. Sisi moja. Ndio zilizobaki. Sawa? Itafika siku ya kura ya nini? Ya maoni. Tumeelewana vizuri eh? Wazee wangu, kazi tumeshaianza. Na kazi hii ni kazi ya kuibadilisha Mafia, kazi ya kutafutia maendeleo nini? Mafia. Bado kuna mengi yanahitajika kufanyika. Tunaelewana vizuri eh? Jibondo, shule ya sekondari ile Jibondo haijakamilika. Tukubaliane hivyo. Sawa? Lakini hata umeme haujafika, hata hayo maji hajafikia kila mtu. Tunaelewana vizuri eh? Hata hiyo shule ya msingi inahitaji manini? Maboresho. Ukienda Juani hivyo hivyo, ukienda Chole hivyo hivyo, ukija Kiegeani hivyo hivyo, ukienda Malibani hivyo hivyo. Sawa? Ukienda Miburani hivyo hivyo, ukienda Chemchemu hivyo hivyo, ukienda Mlongo hivyo hivyo, ukienda Miburani hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeanza kufanya, vimefanyika, vingine vinahitaji mwendelezo na utekelezaji wake. Nimeeleweka vizuri eh? Ndugu zangu, tarehe 28 mwezi huu tutaanza kuchukua fomu. Tutaanza kuchukua fomu kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, na mimi nasema insha Allah, patapotokea uhai na uzima, nimesema insha Allah na mimi nitakuwa mmoja wao. Tumeelewana vizuri eh? Sasa Waswahili wanasema ng'ombe akivunjika mguu huko machungani huko anarejea wapi? Anarejea zizini, anarudi nyumbani, sawa? Lakini Waswahili hao wakasema kila mchuma majanga hula na nani? Na ndugu zake. Tumeelewana vizuri eh? Lakini wengine wakasema unapotaka kuruka lazima uogane na nini? Na nyoka. Tumeelewana vizuri eh? Sasa mimi leo niko na ndugu zangu hapa. Maana mwenyekiti kajinadi hapa na kujinadi kwamba yeye ni mtu wa wapi? Wa kata hizi zote tatu hizo. Au sivyo? Lakini na mimi ni mtu wa kata hizi zote tatu hizi. Tunaelewana vizuri eh? Maana mimi bibi yangu yule ametoka Juani kule. Sawa, Kipanga kule. Sawa eh? Lakini baadaye wakaja hapa Kibisini hapa. Wakafanya maisha Kibisini hapo wazee wale, alafu baadaye tena watoto wa kiume waliozaliwa zaliwa wao wakatawanyika tawanyika, sio? Sisi tukajikuta kwamba tuko katika kijiji cha Dongo.